Libarikiwe neno hili la uzima wa
Kile kitu ambacho Mungu anakihitaji kwako baada ya wewe kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiwa mwamini na unaendelea na uko ndani ya kanisa, kile anachokihitaji Mungu kwako ni wewe kutafuta kumjua Mungu na kumtegemea Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Mungu akishaona unawekeza kutaka kumjua yeye, umewekeza moyo wako, umemtegemea yeye Mungu, umeingia kujisimamia mwenyewe. Mungu anataka baada ya kumpokea Kristo Yesu amuone muamini ambaye amemtegemea Mungu, amejua namna ya kujisimamia mwenyewe. Mungu akishaona unaweka bidii kutaka kumjua yeye, unaweka bidii kumtegemea yeye, yani umeshajiambia akili yako, umeshauambia moyo wako kwamba moyo wangu na akili yangu Mungu asiponisaidia sina tegemeo lingine lolote. Kama wanadamu watahusika kunisaidia, basi najua ni amri ya Mungu, lakini nimemtegemea Mungu kwa moyo wangu wote. Mungu akishaona umekuwa na ile hatua ya uwana kwake, ya kumtegemea yeye, ya kutaka kumjua yeye, mambo haya ataanza kuyaachilia kwako na wewe utaanza kuyaona. Jambo la kwanza, Mungu ataanza kulidhihirisha na kulimimina pendo lake kwako. Ataanza kulidhihirisha na kulimimina pendo lake kwako. Neno la Bwana linasema katika waraka wa Yohana, ndani ya pendo la Mungu hakuna hofu. Kwa hiyo hilo pendo la Mungu likimiminwa kwako, utaanza kuishi maisha ya imani. Utaanza kuishi maisha ya imani. Utaanza kuwa na msimamo na Mungu wako, kwa sababu pendo la Mungu linapomiminwa kwa ajili yetu linatukonekti na Baba. Sisi hatui tena watumwa, tunakuwa wana. Na tukiwa wana wa Mungu kupitia Kristo Yesu, ni kwamba tunaingia kuwa warithi wa ahadi yake, wa ahadi zake ambazo yeye Mungu ametuahidia kupitia Kristo Yesu. Kwa jambo la kwanza, Mungu akiona ya kwamba moyo wako umetaka kumjua na umemtegemea, kitu cha kwanza atadhihirisha na kulimimina pendo lake kwako. Na ukiwa na pendo la Mungu kwako, Na ukishalipokea pendo la Mungu kwako, nimekwambia linakupa uhakika wa kuishi. Unaondoka kwenye hofu, hausumbuki na vitu vya nje. Unaanza kuishi maisha ya uhakika. Unaanza kuishi maisha ya imani. Unaanza kukaa katika hali ya kujua ya kwamba Mungu ndio chanzo changu cha kila kitu. Na unaanza kuwa na uhakika sasa na Mungu. Hausumbuki tena na vile vitisho vya shetani ya kwamba ona sasa hauna hela, shauri yako utaaibika. Unajikuta ya kwamba unaanza kutafuta ni namna gani wewe uendelee kuishi na Mungu vizuri, kwa sababu unajua ndani yake Mungu kuna kila kitu. Hausumbuki na vitu vidogo kama vile kuchelewa kuwa na kwenye ndoa. Ni vitu kama hivyo ambavyo wengine vinaweza vikawafanya kwamba waipoteze imani. Lakini wewe sasa watu watakuona ya kwamba unaendelea kumwabudu Mungu, unaendelea kusonga mbele, unaendelea kupiga hatua, unaendelea kumtegemea Mungu. Kwa sababu gani? Pendo la Mungu kwako limemiminwa, na wewe unaishi na ahadi za Mungu na unamhesabu Mungu kuwa mwaminifu. Havikusumbui vitu vya nje vya muda. Viko vitu ambavyo unavitazama katika roho, vijavyo unavitazama ambavyo wengine hawaoni. Ni tofauti na yule mtu ambaye hajamtegemea Mungu. Ni tofauti na mtu yule ambaye hajataka kumjua Mungu. Yeye hujawa na hofu, yeye hujawa na manunguniko. Akimwabudu Mungu anasema, mimi nilikazana nikaingia kuimba sana, nikafikiria kwamba nitapata mchumba. Nashangaa ghafla sijapata mchumba. Lakini anakushangaa wewe wala hata ukiwa kwenye maombi yako hauombi hayo. Anakuta tu unaomba, unataka kumjua Mungu, unataka kumpendeza Mungu. Anakukuta unaombea vitu vingine tu. Lakini yeye amekazana tu, Mungu angalia, jana nimelala njaa. Jana nimelala njaa Mungu. Ona angalia hata majirani wananicheka. Lakini anakukuta wewe ni kwamba ni kweli ulilala njaa jana, kwa sababu ya lile pendo la Mungu lililomiminwa kwako linakufanya kwamba ujione kwamba ni mtele umekuwa navyo, kwa sababu pendo la Mungu ndani yake linaondoa huzuni, linaiondoa hofu, linaondoa machungu, linaondoa malalamiko. Mtu yeyote ambaye pendo la Kristo limemiminwa ndani yake, utamkuta furaha ya Bwana imemkalia. Furaha ya Bwana imemkalia. Lakini yule ambaye pendo la Mungu halimo ndani yake, hata kwenda kwenye uwepo wa Bwana anaona adhabu. Ikifika siku ya kwenda ibadani anaona adhabu kabisa, yani adhabu. Na ukitana naye anaongea tu jambo la kipuuzi. Anasema jamani, mimi mwenzenu si nikoje? Kila nikitaka kuja kanisani nashangaa tu kuna kitu kinaingilia. Haujataka kumjua Mungu na hujamtegemea Mungu. Moyo wako uko somewhere. Lakini ukiamua kuihamisha nafsi yako kwamba kuanzia leo nataka kumjua Mungu, nataka kumtegemea Mungu, chochote ambacho kilikuwa kinasimama kwangu kinanizuia nisiishi maisha ya kumjua Mungu, nisiishi maisha ya kumtegemea Mungu, kiniachie kwa jina la Yesu. Kinakaa kwako kwa sababu una kibembeleza. Haujawahi kumsikia mtu anakemea pepo anasema, toka pepo wewe. Yaani we pepo, toka mwenzio na kutoa. Lazima utakuta anapotoa pepo lazima abadilike sauti. Sema kwa jina la Yesu, toka. Kwa nini anasema hivyo? Anaidhihirisha mamlaka. Okay, twende. Nimekuambia kile kinachozaliwa cha